Hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Lelan kusini mwa Pokot baada ya wavamizi walioandamana na maafisa wa polisi kuchoma nyumba za wakazi katika kile kilichotajwa kama mzozo wa ardhi uliojiri kwa zaidi ya miongo mitatu.
Imebidi watu wazima kwa watoto kustahimili mvua na baridi kali, hawana pa kuingia wala pa kujistiri. Yaliyokuwa makazi yao ni vifusi vinavyofuka moshi baada ya nyumba zao kuteketezwa na wavamizi walioandamana na maafisa wa polisi. Hakuna kilichosazwa ila wakazi waliokosa namna ya kujitetea.
Hii ni nyumba yetu, kila kitu imeungua hapa, hatuna namna. Nilikuja asubuhi nikafika hapa, hakuna nini, hao wako nachoma manyumba. Vile nilifika hapo, OCS alinipiga kofi na akaniambia toka hapa, toka, toka, toka.
Wakati nilisikia nduru hapa, nikakimbia nikapiga hapa, watu wamekatakata manyumba na wengine wanachoma, na ni sasa tukajaribu kutingisa hao akapika sisi risasi. Hii ndio marasasi wanapika pamoja na hii sijui hii inaitwa nini.
Ingawa wenyeji wamenusurika kifo, hawana pa kwenda. Ni matukio yanayodaiwa kusababishwa na mzozo wa ardhi baina ya familia mbili kutoka mbari tofauti zinazopigania ardhi ya ukubwa wa ekari 20. Ni kesi ambayo haijakamilika mahakamani.
Watueleze kama hii ni njia ya kufanya, ama ukiona ni ungwana kweli.
Mali ya thamani kubwa ikiwemo vyakula kwenye maghala imeteketezwa moto. Wakazi hao ambao wameomba hifadhi makanisani wameomba serikali ya kaunti hiyo kuingilia kati na kukomesha uhasama uliopo. Agnes Penda, KTN Leo Wikendi.